Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Sawa sawa. Simba timu ipo, ila Simba imekosa wachezaji. Timu ya Simba Sports Club
Tuseme kwa hiyo ilibidi kauli isimame, Simba haina wachezaji.
Simba hatuna wachezaji, ila Simba ina timu.
Wale walioko pale,
Wachezaji wa Simba ukisema uanze kuhesabu mmoja mmoja kuanzia first 11 mpaka wanaotokea bench, kwangu mimi na wachezaji sita.
hebu tutajie wangapi hao?
Na wachezaji sita.
Tutajie
Naanza na goalkeeper Ayubu, naenda na Inonga, naenda na Chama Roni, Chota Clatous Chama, Mwamba wa Lusaka.
Taja ni first 11.
Sasa Fabrice Ngoma. Sawa sawa. Nakuja kuna huyu mdogo wangu Shabalala. Sawa. Nimesema kuna sita eh? Na mdogo wangu huyu mwingine mtoto wa Katoro. Salimu.
Ah, Isani.
Hao wawili.
Ya Tanzania wamemwacha.
Huyo kwa sasa hatupisha. Sio kwamba hana uwezo, naheshimu sana uwezo wake, ila kutokana na majeruhi sasa hana mechi fitness. Kwa hatuwezi kumhukumu kwa sababu hana mechi fitness, hajacheza game nyingi sana. Na ndio maana ile game ya tano kwa nini tuliumia. Ametoka kwa majeruhi, unamchukua unamweka tough game, derby. Amepata wapi mechi fitness? Amepata wapi consistency game? Hana.
Kulaumiwa sio Manula tena.
Hapana, ni benchi la ufundi. Pengine walihisi kwamba wamelienda kwa mazoea, kama vile watu wanaobeti wanasema kwamba Manchester lazima ashinde. Usiweke ulazima kwenye jambo la mpira, ila ikitokea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wanasimba, umeniambia nitoe neno la mwisho kwanza. Katika uongozi, usajili uliofanyika msimu ulioisha, nawapongeza viongozi kwa usajili mmoja wa kutuletea kocha mkubwa barani Afrika. Kwa Tanzania ligi yetu hakuna kocha mwenye profile kubwa kama Benchikha. Ni kocha mkubwa, lakini kwa nini tunamkosea? Kwa nini tunamnyima raha? Kwa nini anakosa heshima? Amekosa watu wa kufanya nao kazi. Wampe watu wa kufanya nao kazi, wamruhusu wasajili, waheshimu maamuzi yake. Wakimpa watu wa kufanya nao kazi, Simba Sports Club tutarudi kwa kishindo. Na ninamwambia mtani, hili ni deni.
La nje ndani.
Hili kwa Yanga Africans, pia hata kwa Al Ahly pia ni opponent wangu.
Ni deni.
Na namwambia hili ni deni.
Kuja yatatokea maajabu nje ndani na wewe unapigwa.
Msimu ujao tutakutana. Naamini hili ni darasa, narudia tena, viongozi wamejifunza. Yanga Africans, hili ni deni, wana Simba tunawadai. Tutalipa.
Okay, mzee, shukrani sana.
Lakini niwaambie kitu kimoja, Yanga hajawahi kulipa kwetu sisi, bado ana deni. Tumemfunga 5-0 2013, 2012 amenifunga 5-1, bado hajalipa. Nimemfunga 4-0, bado hajalipa.
Hii sio nje ndani. Wewe una deni la nje ndani.
Lakini sio mimi deni anaonidai ni nje ndani, na ninamwambia, ninamwahidi hili ni deni. Simba Sports Club nguvu moja. Ninaamini baada ya
Naam, karibu mwanamichezo unapotazama Simba Sports Club, Hii ni Samia Love TV, tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Sapphire Gin, ni kinywaji kizuri kabisa ambacho kimethibitishwa na KEBS. Hivyo ninakusihi wewe unaitumia uendelee kutumia, lakini leo niko na story pendwa kabisa. Niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, mzee wangu hapa, tuongee mawili matatu kuelekea mchezo wao ambao unapigwa kule Zanzibar, lakini pia mwenendo wa Simba, yeye ana comment gani kwa Simba ya sasa anayoiona hii Simba ambayo inapigwa ndani nje, ndani anaitandika ndani nje. Mzee nadhani yeye atakuwa na maneno ya busara zaidi ya kutuambia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wema.
Wema.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kesi Mponda, wengi wanapenda kuniita Mpogolo.
Mponda, utokee
Morogoro Ifakara. Morogoro. Lakini pia cheo changu ni katibu wa Simba Sports Club tawi la Kimara Kilombero uwanjani.
Kumbe tunaongea na katibu. Sawa, twende moja kwa moja comment ya Simba kwa sasa. Simba hii unavyoiona inafungwa ndani nje na mtani baada ya muda kipindi kirefu sana tulikuwa hatujazoea kuona haya.
Binafsi kwanza niseme tu kwanza viongozi wa Simba Sports Club kimsingi wametukosea mashabiki wao. Kwa sababu kufungwa na mtani nje ndani ni aibu. Lakini aibu hii haiendi kwao kwa sababu wao mechi ikiisha wanatoka uwanja wa Taifa wanakwenda majumbani kwao, wanajifungia na familia zao, wanakaa wanapumzika. Sisi mashabiki wa Simba Sports Club ambao ndio wenye Simba yetu, tunanunua jezi shilingi 40,000, tunaacha shughuli zetu, tunakwenda uwanjani kuisupport timu, tunakata kadi.
Tunafanya kila kitu kuhakikisha Simba Sports Club inafanya vizuri katika msimu huu. Sasa kuna wakati tunajaribu kujiuliza ile standard tuliyoiseti ndani ya miaka 4 wamepepesuka wapi? Wamekosea wapi? Tatizo ni nini? Tumeingia robo mara 5 mfululizo. Kama ni pesa ndani ya Simba Sports Club naamini ipo. Tumekosa nini Simba? Hatuna viongozi wa kimichezo, hatuna viongozi wanaoweza kuplay part zao katika nafasi zao. Tatizo ni nini? Hapo viongozi natakiwa watuombe radhi, wakae chini, waondoe makando kando yao ya uongozi, tutafute watu wa mpira ambao watatupa raha mashabiki wa Simba, ambao wataifanya Simba kutengeneza consistency yake ile ya miaka 4 iliyopita. Tumefungwa na Al Ahly nje ndani, haijawahi kutokea toka mimi nazaliwa mpaka leo hii. Tumefungwa na Yanga nje ndani, ni kitu ambacho kinauma. Na mwanangu mdogo, bahati mbaya tu umenifanyia surprise, ningeweza kuja nayo. Analia mtoto mpaka anashindwa kulia.
Nje ndani na mtaani.
Kufungwa nje ndani. Mtoto anamzomea. Na anajulikana ni mshabiki ambaye anajulikana mpaka hadi kwenye TV zote wanamjua. Mtoto anafungwa. Simba wamefeli viongozi. Tumemuuza Bariki, tumemuuza Moses Phiri. Kimsingi ndio viongozi walituambia kwamba wameshuka viwango, wamemleta Jobe, wamemleta Fred. Lakini ukiangalia replacement wa Fred wa Phiri na nani Bariki ni tofauti kabisa. Fred hana consistency ndani ya Simba, hana msaada, hana impact yoyote. Tuliowatoa ni wazuri zaidi, tuliowaleta wanahitaji kupatiwa muda. Simba ya sasa haihitaji kumfanyia mchezaji trial. Simba sasa tunahitaji kumchukua mtu kuja kutufanyia kazi, kutupa raha na kutupatia mafanikio ndani ya Simba Sports Club.
Wewe unafikiri wachezaji wanaokosa namba mpaka sasa hivi pale Simba Sports Club ni uwezo mdogo au hawapati nafasi?
Tukisema uwezo mdogo tunakuwa tumewakosea. Kimsingi kila kocha huwa anakuwa na game plan yake na kila kocha huwa anakuwa na kikosi chake, si ndio? Kwa mfano ukiangalia, nitatolea mfano kwa Yanga. Kuna mchezaji anaitwa nani huyu? Mudathir Yahya. Mudathir alikuwa pati namba, lakini kwa sasa hivi amekuja kocha amemwamini, anaonyesha alichokuwa nacho. Baka naye unamuona wa Yanga pia alikuwa hapati nafasi, baada ya kupata nafasi anaonyesha kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo nachomshauri Benchika hususan kwenye benchi la ufundi, cha kwanza ajaribu kufanya rotation ya wachezaji kwa ajili ya mchezo, aina ya mchezo tunaotaka, lakini pia aamini wachezaji. Sio kila siku lazima Chama acheze na si kila siku lazima Miquissone acheze. Afanye rotation. Lakini viongozi wa Simba warudi chini wajitathmini. Kwangu mimi kama kiongozi wa tawi, kwangu mimi kama shabiki wa Simba, kama mwanachama, niwaambie wana Simba wote, hii ni sehemu ya darasa kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Ni darasa la kujifunza. Mimi Yanga anapofanya vizuri nafurahi kwa sababu tunaumia. Maumivu yanakufanya ujifunze. Kama ukichomwa mkuki ukiuma, maana yake ule ni mwiba, inabidi uchomoe kupunguza. Hatuna sehemu nyingine ya kupunguza maumivu yetu zaidi ya kurudi kufanya usajili. Baada ya kufanya usajili, Simba itarudi kwenye standard yake iliyoseti ya miaka 4 nyuma iliyopita. Lakini kwa Simba hii ya sasa hivi sioni hata kama hii mechi ya Azam tunaweza tukashinda.
Hivi bado mna kibarua cha Azam ambacho pale Mwanza Nje ndani.
Naiona tena nje ndani nyingine. Naiona tena nje ndani.
Sare mlisare na
Naiona tena. Kwa sababu gani? Kama umefungwa na Yanga, Azam anakuja tena kutufunga. Kama umefungwa, ametutoa Mashujaa.
Mashujaa na kutoa.
Anatutoa Mashujaa ambaye hana mchezaji hata mmoja wa kukompea na Simba.
Na ndio kwanza amepanda kwenye ligi.
Na ndio kwanza amepanda. Kiukweli viongozi wa Simba nasema huko alipo wote, management yote kuanzia mwekezaji hadi viongozi wakae chini wajitafakari, kama kuna tatizo watuambie. Kama shida ni hela, sioni tatizo. Alikuwepo Babla pale, sio wa mpira, mama mpambanaji, alitupa raha, wakamuondoa. Chanzo cha kumuondoa Babla mashabiki hatujui. Tunaenda kwenye vikao, wanatuletea huyu mchezaji alikuwa anaitwa nani?
Safari disha dogo disha kubwa.
Kubwa huyu nani huyu mchezaji wa Manzoki. Wanatuletea Manzoki.
Manzoki.
Manzoki sio mwanachama wa Simba. Manzoki hana kadi ya Simba, lakini wametutengeneza tengeneza wakatuletea siasa za kimpira. Manzoki amekuja pale, mwisho wa siku ni mchezaji wa aina yote Simba Sports Club tukimtaka Afrika tuna uwezo wa kumchukua. Pesa tunayo, uwezo tunao, dhamira ipo na kila kitu kipo. Shida iko wapi?
Bwana, maneno ya scout wa Simba ambaye yule nadhani kusema scout unaelewa.
Ndio.
Maneno yake yalikuwa ni kwamba ana pointi wachezaji lakini Simba haina mkono wa kufikia pale anapopoint. Wewe unadhani kweli Simba haina pesa?
Simba pesa ipo, mimi siamini hilo. Ila ninachokiona pale ni ule ujanja ujanja na siasa. Lakini pia niseme tu huko alipo marehemu Hanspop ajue Kwanza Mungu ailaze mahali pema mzee wetu, kwa sababu scouting ya Hans Poppe na scouting ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Scouting ya Hans Poppe kama unaona mara matunda ya kina Harry Bwalya, scouting ya Hans Poppe unaona matunda ya kina Chota Clatous Chama, ya kina Pape Sakho, Peter Banda, tulikuwa tunapata raha kina Miquissone. Hiyo ni scouting ya mzee wetu hayati Hans Poppe, huko alipo Mungu amlaze mahali pema. Lakini hii scouting ya sasa hivi inapaswa kukaa kujifunza. Kama sisi tuliweza kufanya vizuri miaka 4, Yanga tulivyokuwa tunawazomea walichukua kama sehemu ya darasa la kujifunza. Wamejifunza leo na sisi sasa tunapaswa tena kurudi chini. Sidhani kama Simba inasema kujifunza kwa Yanga, bali Simba tunapaswa kujirekebisha pale tulipo kosea ili kurudi eneo letu tuliokuwepo siku zote.
Unaiona Simba wapi? Mlizomea, mliongea maneno mengi kipindi kabla dirisha dogo halijafunguliwa, likafunguliwa tena bado yamekuwa yale yale. Wamefanya maamuzi magumu ya kumtoa striker Moses Phiri na Baleke, lakini bado maingizo yao bado hawajafiti bado. Huioni tena kwenye dirisha kubwa kama inakuja tena, maana mlifoka na bado mnafoka, lakini bado yakarudi yale yale.
Kwanza niwaambie mashabiki, viongozi na wanachama wote wa Simba Tanzania na nje ya Tanzania. Tuelewe kitu kimoja, wana michezo. Kumsajili mchezaji ni jambo moja na kupata ile platform ya mchezaji ni kitu kingine. Ukichukua rekodi za huyu replacement wa Bariki nani Jobe, ukimtazama alipotoka alikuwa anafanya vizuri. Na ukichukua replacement wa Phiri bwana mdogo huyu Freddy, ukitoka Zambia alikuwa ni top scorer goli 16.
Na wamelia sana mashabiki kati anatoka.
Lakini sasa ndo unarudi kwenye ile reality kwamba kumsajili mchezaji ni jambo moja na kukupa platform ni kitu, kwa sababu unapotoka ligi moja kwenda ligi nyingine unabadilisha strategy zote, si ndio? Kule Zambia wana structure yao ya soka na Tanzania tuna structure yetu ya soka. Kule alipokuwa kwenye klabu yake ni mfumo mwingine na huku ni mfumo mwingine. Mfano mzuri nitakupa tena, tunamuona Chama kipindi anatoka tunamuuza Simba, alikuwa na platform nzuri sana, sio? Akatoka na Kisinda, lakini kwenda kule Kisinda akaonekana ana impact zaidi kutokana na platform aliyoionyesha. Chama akaonekana yupo drop kutokana na platform aliyoionyesha. Kwa nasema kwamba tusajili wachezaji sio kwa rekodi kwamba alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Historia zipo, hazitusaidii kitu chochote. Tunahitaji mchezaji kulingana na daraja aliyokuwepo nalo na Simba tunalotaka. Tumsajili mchezaji kulingana na kiwango chake ambacho wana Simba tutakipata. Tusisajili mchezaji kwa sababu ana rekodi nzuri, ana historia nzuri. Historia alishaifanyia kazi huko. Sisi tunahitaji kuja kutufanyia kazi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa Simba, narudia tena, hili ni darasa. Turudi chini wajifunze, wamejikwaa wapi, wamekosea wapi, wafanye nini ili kurudisha imani ya wana Simba. Sisi kama mashabiki ndio tunaoumia. Mtangazaji, kusema kweli, huku mtaani tunapata shida kubwa.
Watani wametawala.
Hususan kama mimi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania na marafiki ambao wananijua, ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, kiongozi wa Simba. Unakosa neno la kuongea. Unafika sehemu unajiuliza, Simba tumerogwa? Na kama tumerogwa, aliyeturoga ni nani? Hakuna aliyeturoga zaidi ya viongozi wa Simba wenyewe ndio wameturoga. Kuuza wachezaji wazuri, kuleta wachezaji wasiokuwa na mchango ndani ya Simba au mchango nani, uwezo wao umeshindwa kuonekana. Kwa hiyo wanaotuumiza wana Simba, wanaotuaibisha wana Simba, waliotuvua nguo wana Simba na wanao kila kitu ni viongozi wa Simba Sports Club. Hawana uchungu na wana Simba jinsi tunavyoumia. Wao wanalipwa mshahara, mimi nalipwa nini? Mchezaji analipwa mshahara, kiongozi analipwa mshahara, analipwa mshahara kutoka wapi? Mwekezaji kwa nini ameweka hela? Akiamini kwamba Simba na mafansi wengi ambao ndo sisi tunanunua jezi, sio? Tunakwenda uwanjani, gate collection wanapata, tunanunua kadi, vitu kibao tunafanya. Unaacha kufanya shughuli, unabeba watoto, familia. Simba Sports Club ilikuwa ni sehemu ya burudani, sehemu ya furaha, sehemu ya michezo. Unabeba na familia yako unakwenda uwanjani. Leo mimi nimetoka hapa nimeenda Kigoma. Sawa sawa. Lakini nimefika Kigoma nilichokutana nacho sikukiamini.
Unatolewa pale pale uko nyumbani.
Natolewa. Yaani kuna wakati unakaa unajiuliza, hii ndio Simba ninayejua. Tunatoka tunakwenda kucheza na Al Ahly, tumefungwa hapa, lakini bado tukajiaminisha kwamba tutaenda kufanya lolote kwao. Nami niliamini hivyo kwamba kama yeye ametufunga nyumbani kwetu, hata sisi tuna uwezo wa kwenda kumfunga nyumbani kwake.
Hivi kwa rekodi nilizokuwa nazo za haraka haraka, toka mmepigwa ndani nje na Al Ahly, mmerudi hapa, mmerejea, hakuna mahali au naweza nikasema mechi ambayo umepata matokeo ya uhakika. Ni kwamba kama walikuja sasa walitikisa zile engine wakabomoa Al Ahly.
Unajua Kuna kitu kinaitwa, sijui nitumie lugha gani, lakini wanasema hivi, mzimu ukishaanza kukutafuna kama hamtosimama imara utakumaliza. Kwa Simba baada ya kufungwa na Al Ahly tulishindwa kurudi chini. Baada ya kujiuliza tumekosea wapi, tufanye nini, tulianza kupanic. Mpira ni mchezo wa makosa, kila mtu anajua duniani, lakini timu inapofungwa unasema kabisa haya sasa ni matokeo ya mpira, umeamua. Lakini kuna sehemu unafungwa unasema kabisa hapana, hii mechi ilikuwa sio kama mechi ya Mashujaa, tulikosa watu wa kuamua. Naamini mechi ile Bariki, Philip Tabanda wangekuwepo ndani, tulikuwa tunamaliza game. Mechi ya Al Ahly ndo watu tuliotengeneza chansi nyingi 14, tumeshindwa kutumia shoot on target hata moja. Yaani mtu tu wa kuchukua mpira kupeleka wavuni, mtu aina kama Moses Phiri, Bariki, winga machachari kama akina Peter Banda, tumekosa watu kama wa kufanya finishing pale.
Hivi Peter Banda alikuwa kuna sababu ya kumwacha Simba?
Ndio maana anasema waliotoroga sisi ni viongozi wa Simba. Wasitafute mchawi wana Simba. Mchawi wetu ni viongozi wetu wa Simba Sports Club. Sawa sawa. Hao ndo waliotuvua nguo, hao ndo waliotutia aibu mitaani na wanaotuzomea. Hao tuzomea sisi mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wanatuzomea baada ya kuto kupata matokeo. Kwa nini tunakosa matokeo? Viongozi wameshindwa kuplay part yao. Na ikiwezekana kwa management iliyokuwepo kuanzia Mangungu, Try Again na watu wake wajitathmini, ikiwezekana watu achie Simba yetu.
Waachie Simba.
Watu achie Simba yetu. Sawa? Na kama Moa ni mwekezaji wetu, atafute watu wa mpira, awaweke pale watu watufanyie kazi. Simba tunataka raha. Simba tunataka burudani. Simba sisi ni watu wa michezo. Afrika inatujua, CAF inatujua. Leo rekodi yetu imefutika. Sawa sawa. Kwa hiyo hiki tunachokivuna ni mbegu ya matunda ambayo, yani ni matunda ya mbegu tulioipanda wana Simba. Na ni mbegu hii ilipandwa na viongozi wa Simba. Tuache kwenda kwenye media kuaminisha watu, mpira ni mchezo wa wazi. Simba inacheza kila mtu anaona. Sawa sawa. Simba inacheza kila mtu anaona. Sasa tuache kuongea na media, jamani tufanye nini, tufanye nini. Simba sio watu wa kusema kwamba sasa tunahitaji kufanya kitu chochote. Simba tunachohitaji sasa kutoka kwenye robo ambaye tumeshajitengenezea utamaduni wetu pale kwamba robo sisi ni uhakika, wala sio historia kama ndugu zetu ilivyo, unaona wanakwenda robo.
Kwenda kuweka historia.
Mwanangu amezaliwa na miaka 5 anayekuta Simba inaenda robo mara 5. Lakini kuna mtu amezaliwa ndani ya miaka 25 hajawahi kushuhudia watani zetu kwenda. Kwao ni haki yao kuzimia, ni haki yao kudondoka. Yule bwana mdogo amebebesha majini nje ya uwezo wake, hatulishangaa hilo.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe sio mtu mwingine.
Anabeba vitu vimemzidi uwezo.
Mpogolo yeye mtu wa pwani, mtani wangu. Yuko alipo alichukua. Lakini kingine cha kuambia, sawa sawa, tunakwenda kwenye usajili, watoe makundi, waache tofauti, waangalie Simba ilipotoka, ilipo na inapotaka kwenda, tumekosea wapi, tufanye nini na ili iweje. Hiyo ndio ushauri wangu Simba. Wachezaji wapo Afrika na hakuna mchezaji Afrika hii anayekataa kuja kutoa service ndani ya Simba. Kila mchezaji anatamani kuwepo Simba Sports Club. Sawa sawa.
Lakini bwana mzee wangu, turudi pale Zanzibar. Wengi wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na michuano hii ya Kombe la Muungano. Wanasema kuna haja gani Simba kushiriki mashindano haya wakati ilikuwa labda ni kipindi chao cha kuweka imara. Tunaona Jumamosi sio mbali tena na Azam, Lakini ameenda kushiriki mashindano haya, labda ilikuwa ni wakati wa kujenga vizuri timu yake, huenda akatokea tena aliyoenda kutokea kama ya Mashujaa na umecheza na EF, lakini Mbinde unachomoa, unalazimisha sare.
Azam. Kwanza nishukuru kwa serikali kwa sababu si timu zote zimepata nafasi ya kushiriki shindano lile. Shindano ni shindano. Kwa nini amealikwa Simba? Kutokana na ukubwa wa Simba, kutokana na uwezo wa Simba, ukiachana na haya matokeo ya viongozi. Mimi naita ni matokeo ya viongozi.
Yanga nao nasikia wamealikwa, lakini wao walikatalia. Sema hapana, tunawekeza kwenye ligi kuu nguvu zetu.
Of course wanaweza kawa sahihi. Kwa sababu gani? Muungano hata ukichukua haikupeleki popote. Yanga anafukuzia ubingwa mara tatu mfululizo. Kimsingi kwamba akipoteza mechi mbili, unaona juzi amedraw na JKT Tanzania jana. Kwa baada ya kudraw jana, maana yake ni kwamba na yeye ameshakuwa under pressure. Azam anakuja japokuwa amemzidi mchezo, lakini pia mpira ni mchezo wa maajabu. Huyu Simba ambaye unamdharau leo, Si Yanga anaweza akadondosha pointi, lolote linaweza likatokea.
Baada ya kudondosha pointi 2 dhidi ya JKT tayari mnaanza kupata moyo.
Mbili ni nyingi sana kwenye mpira, na ashukuru Mungu alipata pointi zile viongozi walizompa pale taifa.
Kwenye ngapi? Kwenye zilikuwa pointi 9. Kwenye 9 sasa zimebaki ngapi? 7.
Sasa Kwa nini ameamua kubaki?
Nyingi mzee.
Naweza nikasema kwamba wako sahihi. Simba kwenda ni haki yao, kwa sababu mara nyingi Yanga huwa anajifunza kwa Simba toka mimi nazaliwa. Vitu vingi vikubwa vizuri vya kimafanikio Yanga huwa anajifunza. Muulize ni nani muasisi wa Simba Day na yeye muasisi wake wa Yanga Day ni nani siku ya Mwananchi. Sawa sawa, wamejifunza kwetu wana Simba. Na mwanzishi wa Simba Day ni mzee wetu Hassan Dalali. Alituanzishia, lakini sasa hivi imekuwa ni faida kwa vilabu. Kwa Simba sisi ni watu wa kuigwa, Simba sisi ni watu wa mifano mazuri na mazuri yetu na makubwa yetu na mafanikio yetu. Simba hatujawahi kuigwa kwa mabaya wala kwa kufeli. Kwa hii ulichoniuliza kiko sawa. Simba kwenda ni haki yao, na serikali kutualika kule kwenye kombe la Muungano sio jambo dogo, ni heshima kwanza kwetu wana Simba. Lakini nitoe rai kwa wana Simba wote, niseme kwamba iliyopita msimu huu tufanye sisi tumepoteza, tugange yajayo, tuunganishe nguvu zetu. Ile kauli ya Simba nguvu moja tukaionesha Zanzibar kwamba tunahitaji kombe la Muungano.
Muungano. Kwa hiyo nasemea nikajua umeshaaga sasa, umenyosha mikono, si NBC basi tena.
Mimi ni Mkristo, kukata tamaa ni dhambi, Biblia inakemea. Kukata tamaa ni dhambi.
Utakuwa Ishe mpaka
Haiwezi kuwa mpaka hiyo. Bado haijaisha.
Neno la mwisho sasa, kwa kuna hii kitu wanasema kwamba timu hamna Simba, yani Simba haina timu. Hebu kanusha hapo mzee, au tufafanulie hiyo. Wewe huyu unalichukuaje? Maana umetuelezea kiundani zaidi.
Unaposema Simba hamna timu, kwanza huyo mtu lazima ajiulize nini maana ya timu.